Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Yep.
Juma Lokole pamoja na Shilole pamoja na mpenzi wake au tunaweza kusema mchumba wake.
Mm.
Hatuwezi tukasema mume wake kwa sababu hajahalalishwa kisheria.
Yeah. Bado hawajahalalishwa, bado ni wachumba, kwa sababu hata pete ambayo amevaa Shilole ni pete ya uchumba na sio ya ndoa.
Kweli. Sio ndoa.
Mm.
Sasa jana bwana tuweza kuwaletea story kwamba Shilole bwana ameonekana kuposti video ambayo inamuonesha huyo mchumba wake akiwa anakula wali pamoja na nyanya chungu na maharage.
Mm. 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 Maharage.
Nikaanza kuupondea bwana mwanaume asikupewa vitu kama hivyo.
Mwanaume wewe umeenda kwa mke wako unapewa, lakini kitu cha kawaida sana, kwa sababu huenda mwanaume ndo alihitaji chakula, halafu ni chakula kizuri tu. Mm. Mm.
Wanasemaje kwamba nyanya chungu zinapunguza nguvu za kiume? Haki anaye nakwambia.
Nani alisema? Nani alisema?
Watu
Na mwanamke anatakiwa ale nyanya chungu. Mbona kuna ushauri au watu?
yaani mwanamke anatakiwa ale, lakini mwanaume hatakiwi kula nyanya chungu.
Mm. Mm. Kwa nini yani?
Nguvu za kiume zinapungua. Wewe mwanaume kama unakula nyanya chungu hiyo ni juu ya.
Mbona mimi nakula sana hizo, nakula hizo mambo yani sana.
Angalia ukija kuoa utakuwa unalika.
Mm. Mimi na mke wangu ananiambia endelea kula nyanya chungu. Kwa maana yake jana ulimpondea, lakini kitu cha kawaida, na huenda mwanaume ndo alikuwa alihitaji hicho chakula, na naamini hicho chakula kilikuwa ni kizuri kwa sababu Shishi Food hadi Kofi mwenyewe Papa Mobimba alisema kwamba unajua kupika. Unajua kipindi kile nani Diamond alimpeleka kidogo kwa Shishi kwenda kula Papa Mobimba, na chakula kile alisema kwamba anajua kupika. Kwa hiyo Shishi ni fundi wa kupika. Kwa hiyo kile chakula naamini kilikuwa ni kizuri, sema tu wewe uliamua kukipondea.
Nyanya chungu, uwepo wa nyanya chungu.
Sio kesi. Sio kesi, yani ye mwenyewe muhusika mwenye mume ali kwani hajui kwamba nyanya chungu ni
Inawezekana hajui.
mwanaume naye hajui.
Bwana, sasa Juma Lokole baada ya kupata hiyo video akaja akaposti na kuja kusema kwamba Uchebe mate anamtoka tu huko.
Uchebe ndo akisikia hizo hayo maneno anaoambiwa, anaambiwa kula unenepe.
Alafu anaambiwa kula unenepe, kula unenepe baba.
Kula unenepe baba, kula unenepe mpenzi wangu. Kwa hiyo Uchebe anajisikia vibaya. Of course inauma kwa sisi ambao tumeshapitia situation ya kuwa na mpenzi, alafu mpenzi yule ukaachana naye, ukabaki na namba ya mpenzi wako yule ambaye umeachana naye, alafu unakuwa unaona status zake anazomweka, anamposti mpenzi wake mpya. Nakupenda sana.
Alafu Uchebe bado hajampiga broko.
Bado anaona kila kitu, ndio maana aliweza kumuishi na siku ile nini happy birthday Zuena wangu, Zuena. Kwa hiyo maana yake bado wanaonana, kwa hiyo anaona kile kinachoendelea. Kwa hiyo Juma Lokole amemvaa Uchebe na kusema kwamba
Uchebe anatoka mate tu. Huyo anasema kwamba sasa hivi angekuwa anakula jioni anaenda zake gym, usiku anarudi home kukumbatiwa.
anaumia.
Unajua wakati mwingine raha zinachosha.
Okay.
Huyu mwingine akaja akisema kwamba sasa hivi atatoka shavu huyu kaka, akiwemo akianza kupendeza tu, wanyama fulani hivi wanamnyemelea tena. Da, maisha haya.
Mapema sana.
Kwamba huyu jamaa akianza kupendeza tu anaanza kupata na mashozi eti.
Sasa hivi kuna wale ambao sasa hivi wanamchukulia kwamba mimi nasipendi wale, napenda mwanaume mrefu ila awe amejaajaa hivi awe ni hasa kishafikia ule kujaajaa hivi wanavyotaka wale wanawake wengine, wanaanza kumtafuta DM za kutosha nini, hai mambo vipi, uko poa nini, kwa wale madada wavunja ndoa za watu.
Wale madada wanaanza kujitokeza.
Na kipindi kile hajaanza kula vizuri, mbona mkujitokeza? Kwa hiyo na wewe Romi itakuwa uwe makini sana na watu kama hao waongo, usije kumuumiza mdada wa watu.
Usije ukamuumiza Zuena. Huyu mwingine anasema kwamba Uchebe yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba Uchebe mwache akale vyuma gym. Kwa sababu kwamba we mnenepeshe tu, akinenepa apate nguvu za kukuwekea mingumi usoni, uje kutuvuruga Instagram.
Kwamba
Wewe mnenepeshe tu.
alafu akija kuwa na mbutua kesi na mia Instagram tena anaanza kulalamika, jamani kwamba nimepigwa. Ndio hivyo sasa, utafanyeje? Si kama ndoa zao wanazihamishia Insta, si lazima ataleta tena lawama zake Instagram tena, anaweza kusema kwamba bana mimi bana nimepigwa, nimefanyeje nini Insta, na kuanzia leo mimi nistambulike kama ni mke halali wa Romi.
Kwa sababu kwamba Shilole yupo kwenye kampeni ya kumnenepesha Shemu. Piga kelele kwa Shilole yake.
Anakula vizuri.
Mwingine sasa kwamba ubwabwa gani tena jamani, kwa sababu kwamba kweli kuchambwa kwingi kwamba kweli kuchamba kwingi wa hutoka Jamani, watu ni wajinga. Huyu hapa amekuja kuandika anasema kwamba na atapata tabu kweli kweli, si kwa mapochopocho hayo ya Shishi.
Shilole. Kwa nani Uchebe?
Akitaka Uchebe amkomoe Shilole, yeye akipata hela anaenda kula pale.
Nani Uchebe aende akale pale? Hapana. Yaani hata hiyo yaani katika wanaume basi ataonekana sio mwanaume. Yaani kwenda kula kule kwake. Kwanza watu kwanza unajua Uchebe anajulikana. Na wateja ambao wanaenda pale kwa Shishi mara nyingi wanakuwa wanajulikana. Sasa Uchebe naye aende pale akale akaagize chakula. Yaani kwanza watu watamshangaa asema vipi tena ndugu yangu imekuaje? Kwa maana yake mkuja kufumanizi au mkuja, yani unajua watamuongea hata amna, inabidi kila mtu aendelee na maisha yake.
kwanza
Yaani ukitaka uheshimike, uheshimike kabisa baada ya kuachana na mke wako, kuwa na time yako. Na yani ufanye mambo yako na yeye mwache afanye mambo yake. Ukionekana watu unapita pale, kuna siku hizi waandishi wa habari ni kila mtu smartphone zipo na kuchukua tu anaelekea kwa Shishi, unaona wanakoelekea. Unaona kwa maana akasema Shilole na nili Uchebe aonekana akienda kuomba msamaha kwa Shilole. Uchebe huyo aonekana akinyosha njia kwenda kuomba msamaha kwa Shilole. Aonekana akamatwa na kamera zetu akiwa Shishi Food. Kwa hiyo nitakuwa uwe kama mwanaume kweli unafanya kitu cha kianaume. Usitake kufanya, umeshaachana na mwanamke, fanya mambo yako mengine. Mwache kabisa endelee, kila mtu afanye acheze part yake. Usitake kumfuatilia fuatilia tena. Ndio vizuri, utaishi kwa burudani. Kwa ndio hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba atakoma na mashaka na demu wake hata kupika kweli anajua.
Demu wa Uchebe ambao ndio Agnes. Kwani asijue jamani? Mwanamke kweli asijue hata kupika kweli?
Huyu mwingine anasema kwamba hivi hawa akina Shilole na Aunty Ezekiel huwa hawa kwamba huwa hawa nyota zao, kwamba huwa hawa nyota zao ni za kulea vitoto tu, au ukiona mtu wa hivi ni mtu anapenda kupelekesha mwanaume. Anasema kwamba naiweka kumbukumbu, tusubiri Kusa atoboe kama atakubali kukaa hapo apelekeshwe. Ana maana gani? Okay.
Kwamba atoboe kimaisha.
Kwamba tusubiri Kusa atoboe kimaisha, Tuone kama ataendelea kupelekeshwa hapo.
Kimaisha anahisi. Kwa maana yake wanamaanisha kwamba Kusa anapelekeshwa na mdada. Kia jamani, watu wameajuaje wakati ndo juzi tu hapa inaonekana watu tumewafahamu kama ni wapenzi rasmi, kwa sababu siku zote walikuwa wanatuzingua mara kaka na dada, mdogo wangu, mshauri wangu, si nini, nani Kusa maisha afanywa interview akasema hapana, yule ni kama dada yangu, na mheshimu, ni mshauri wangu, ananisaidia vitu vingi. Juzi ndo ametoa sanua kwamba hawa watu ni mke na mume, mtu na mpenzi wake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila anasema kwamba ila mimi moyo wangu ni mbaya sana na akili yangu ni mbovu jamani. Yaani naona tu kama Shishi hajajitendea haki hapo. Yaani mimi sijui nikoje. Yaani mimi Anaumia.
anaumia. Kwamba yani maana yake kama hajajitendea haki kwa na Romi.
Kwa na Romi.
Jamani.
Anapata burudani.
Mtu analia, mtu kikubwa ni furaha.
Kikubwa ni furaha.
Kwa maana yake usimpangie mtu furaha yake na usiwe chanzo cha kuzuia furaha ya mwenzio.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.